Naam, mambo vipi mfuatiliaji wetu pendwa kabisa wa Fety Media. It's another beautiful day, beautiful time nakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media ni wewe kwenda straight kusubscribe, kuturn on notification ili usipitwe na chochote ama lolote kutoka huku Fety Media. Mambo ni mengi sana, mambo ni moto, mji umechangamka, mji umetaradadi. Waswahili wanakuambia hivyo. Nikwambie muda wetu wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto kutoka hapa kwetu Fety Media. Hapa ndo mara pake, usiende mbali, usicheze mbali, usibanduke wala kung'atuka. Vitu vizuri vinakujia hapa hapa Fety Media. So stay with us ili kupata hayo yote ambayo tumekupromise. As you know, sisi promise zetu zinakuwa za uhakika kabisa, tunakuwa hatupindishi mambo. Bana, siku ya jana ni siku ambayo imewashangaza wengi na kuwashtusha wengi kutokana na kile kitu ambacho kwa kimefanyika kutoka kwa ndugu yetu, dada yetu, mwanamuziki huyu mashuhuri kabisa kutoka hapa nchini kwetu, namzungumzia Faustina Mfinanga. As you know, Faustina Mfinanga ana lebo yake pale inaitwa The African Princess Label. As you know, the first born wa ile lebo ni bibie Yammy. Kwa msiomfahamu, Faustina Mfinanga ni mwanadada alimaarufu kama Nandy katika mziki wake. Jina lake maarufu unampatia ugali ni Nandy, lakini mi always nimezoea kumuita Faustina Mfinanga. Bwana, mwanadada huyo ameshangaza wengi baada ya kuonekana wakiwa wanasaini contract, wanasaini mkataba wa kuachana sasa kiusalama. Yani hiyo nenda nenda salama ndugu yangu, tumeshirikiana kwa mengi, lakini kwa sasa hivi kwa heri. Ni baada ya kuonekana klipu hiyo wakiwa wawili katika restaurant sehemu fulani tulivu, yeye na aliyekuwa msanii wake kwa sasa naweza nikaita hivyo, almaarufu Yammy. As you know, Yammy ndo alikuwa the first born, lakini baada ya Yammy hatujaona mtu yoyote mwingine katika lebo ya The African Princess. Umeona? So jana wamevunja mkataba na mwanadada huyo Yammy, na kwa sasa Yammy sio memba au sio mwanachama wa lebo ya The African Princess baada ya kuvunja mkataba huo. Mengi maneno yalizuka, lakini kubwa kuliko watu kutafsiri sehemu ambayo alikuwa amesaini mkataba na sehemu ambayo amekuja kutengua mkataba huo ni sehemu mbili tofauti, na inaonyesha moja kwa moja kwamba wawili hao hawako sawa. Kama nakumbuka miezi kadhaa huko nyuma kulikuwa na ya chini chini yanaendelea kwamba bibie Nandy kamwacha bibie Nandy, anataka kusitisha udhamini kwa bibie Yammy, lakini vivyo hivyo mengi yalizuka kwamba Yammy anataka kutoka, Yammy anataka kutoka na vitu vingine vingi vingi. Ni miezi kadhaa tu hapo ilikuwa imepita, lakini wakaja ku make it clear na tukaanza kuwaona wako pamoja wakishirikiana hapa na pale, shows hapa na pale. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo tukaona kama mambo fulani ambayo yakupita tu. Unajua maneno hayakosekanagi, binadamu anazungumza lolote tu, mradi akajisikia kuamka kuzunguka hii kuzungumza hili, basi huwezi ukampangia cha kuzungumza. Lakini baada ya jana sasa basi vile vitu ambavyo vilikuwa vimezungumzika huko nyuma vikaja kuleta maana halisi, pengine kwamba ugomvi wao ulikuwa umeanza kitambo, lakini kutokana na maneno ambayo alikuwa ashaanza kuzuka wakaamua wasiachane kipindi hiko ambacho watu wanazungumza kwamba bibie Yammy atakuwa anatoka lebo ya The African Princess. That's why wakadecide kwamba okay, let's wait, au kulikuwa na kitu kingine ambacho kilikuwa hakijakamilika katika mkataba. Basi right time ilipofika wakaamua watengue mkataba huu ambao walikuwa wameusaini kwa kumanage bibie huyo Yammy. As you know, Yammy bwana amekutana katika mitandao TikTok huko, Nandy akamwona akampenda, akaona ngoja nimsupport mdogo wangu apate kufika mahala ambako atakuwa proud na kipaji chake. Lakini mwisho wa siku tusimbeze sana Nandy kwa hatua aliyokuwa ameichukua, ni hatua nzuri tu, na ukiangalia wameachana kwa amani zote, na tujapata kuona pengine kuna sehemu imeandika kwamba anatakiwa alipe labda mahela fulani mabilioni na nini. Pengine mkataba wao ulikuwa wa miaka hiyo ambayo sasa imefika tamati, na akaona hapana, siwezi nikalidu tena mkataba, wacha ni achane na lebo hiyo ya The African Princess. Kwa hiyo chochote kinawezekana kikawa kimetokea kati ya wawili, pengine Nandy ameamua tu amwachie bana, nenda salama, kajitegemee na mziki wako na mimi nibaki na mziki wangu. So vitu kama hivyo ambavyo vimezidi kutikisha zaidi. Lakini kubwa kuliko pia watu wamezungumzia kwamba inasemekana bwana za chini kwa chini, ndugu yetu Billnass design kama alikuwa anamnyemelea Yammy, yani design kama wao walikuwa wanataka kuingia katika relationship, lakini mwisho wa siku Bi Faustina Mfinanga akawa amegundua hiyo, ndo maana ameamua ili kuweka mbali ukaribu wa Yammy pamoja na ndugu yetu Billnass, basi ni Kufanya kuvunja tu mkataba ili mradi aende sehemu nyingine huko, masuala ya kufuatana tena yasiwepo. Lakini hayo ni ya chini kwa chini. Lakini pia nikwambie kulikuwa na sakata ambalo limeibuka hivi karibuni, na hili swala la wasanii kutoka kwenye lebo limekuwa ni kama janga, kwa sababu kama nakumbuka ndugu yetu Mac Voice pia naye za chini kwa chini, lakini bado hajaja on public kuzungumza kama yuko ndani ya lebo au hayuko. Lakini inavyoonekana au inasemekana Mac Voice hayuko kwenye Next Level Music. Lakini vile vile Mbosso naye akaja kutoka WCB. Tunaona pia Ibra naye na waraka wake mzito naye ukiwa unaonyesha kwamba anadaiwa bilioni 1 huko inabidi azilipe ili mradi apate kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang. So ni vitu fulani ambavyo wasanii ambao walikuwa wamelash kwenda kwenye lebo ni kama wanajutia, na wengi sana wameona ni heri mtu kajitafuta tu mwenyewe na ukaendelea mambo yako mwenyewe bila kupitia katika lebo. Pengine kuna vitu ambavyo wanapitia hatuvijui katika hizo lebo ambazo wanakuwa wanapitia wanazosainiwa. Kwa hiyo wanaona huku tunakuelekea nisije nikawa namfaidisha mtu fulani, au haya majanga yanakutana humu ndani bwana ya nini, ngoja tu niamue kutoka. Kama tunaona kina Angela walitoka, kina Kili, kina nani walitoka, lakini this time around pia tumeona Nandy pia naye kwa mara yake ya kwanza, msanii wake wa kwanza, na hajawahi kusaini msanii mwingine yoyote, naye ndio hivyo tena wameshatemana. Swali ni kwamba je, baada ya Bibi Yammy kutoka katika lebo hiyo The African Princess, je, Nandy atakuwa amefungua dirisha la usaili kwa wasanii wa kike wengine ambao anaona wana kipaji na anawishi kuwa support, au pengine inaweza ikawa ni mwisho, pengine kutokana na funzo fulani ambavyo wamelipata dhidi ya kuwasaini au kuwasimamia wasanii especially wa kike. Umeona licha kwamba kumekuwa na kelele kwamba wasanii wa kike kwa watu, lakini pia sasa hivi tumeona pia hata wasanii wa kiume na wenyewe wamekuwa hatulii kwenye lebo kutokana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea humo. Je, Bibi Nandy atasaini msanii mwingine au ndio itakuwa mara yake ya mwisho na kuendelea kwa promise kwamba atasaini atasema? Maana before that alikuwa amezungumza kwamba The African Princess label inaweza ikaja kuwa ni lebo ambayo itakuwa inalea pia video vixen, madansa wa kike, yani vitu fulani vya kumanage watoto wa kike kwa ajili ya kuwainua, kuwafikisha sehemu ambayo itakuwa ni njema kwa maisha yao binafsi. So mjini kama kumekuwa na upepo fulani wa wasanii kung'ang'ania wasanii wengi kutemana na lebo zao, lakini wengi sana wakimpa pole ndugu yetu Ibra TZ baada ya kutakiwa kulipa kabla kuondoka Konde Gang kulipa bilioni 1, licha ya kwamba amewaangukia Tanzania na kuzungumza kwamba anahitaji msaada wao kwa chochote mtu alichokuwa nacho basi amchangie, imradi basi apate kufanikisha kusaini mkataba huo na apate kulipa hizo fedha, imradi aende kujitegemea yeye kama yeye. Lakini pia ikumbukwe tumeona wasanii wengi actually wanaotoka kwenye lebo, wengi wanakuwa kujisimamia wenyewe inakuwa ni ngumu sana. Wengi wamekuwa wakitoka ndo wanakuwa wanapotea kabisa. So tuendelee kuwaombea tu wasanii wetu hawa ambao wameamua wafanye maamuzi hayo ya wao kutoka katika lebo kwenda kujitegemea wenyewe, au pengine unaweza kusikia pia leo na kesho kwamba Yammy ameamua aachane na muziki, so we never know. Tunaweza kumuona kwenye ndoa, kwa muziki ndo kawa huko bye bye tena. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanawezekana pia. So tuendelee kuwaombea kina Ibra na wasanii wengine ambao katika lebo wana wish kutoka, lakini wakifikiria mkwanja, wakifikiria kuvunja mkataba ambao wamesaini, basi ndio huwa wanachanganyikiwa zaidi. Nikushukuru sana kwa time yako, tukutane next time hapa hapa Fety Media, kuna mengi makubwa. Kwa hiyo kaa karibu na sisi kuendelea kuyanyaka one by one. We love you so much. Bye bye.